Mimi nimwambie Zuchu, ushasikia wapi marehemu kazungumzwa vibaya? Ushasikia wapi toka tumepata uhuru, toka dunia imeumbwa marehemu kazungumzwa vibaya? Hata akiwa na mabaya yote, akifa tutamsifia. Yoyote. Mwambino mwenyewe leo tunamsema akifa tutamsifia. Tunasema Mungu wangu amekufa kijana mtanashati, kwa sababu maiti haisemwi vibaya. Kwa hiyo nimwambie Zuchu, nitamsimanga, nitamsema duniani. Lakini duniani mimi simsemi, namkumbusha wajibu wake. Ni mwanamke gani anakubali kuchezewa kwenye maisha haya? Ajistiri familia yake, akubali, amwambie Mwambino amuoe. Kwa hiyo mimi namkumbusha yeye, Zuchu ni mtoto wa Kiislamu, namkumbusha wajibu. Mtume Muhammad anasema an-nikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Mtume Muhammad amesema ndoa ni sunna yangu, asiyeifanya hatakuwa miongoni nami. Je, Zuchu yuko tayari kutokuwa miongoni mwa Mtume Muhammad? Aseme, na akijibu hapa anajiamini yeye mwanamke. Ajibu, yuko tayari kutokuwa katika mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad amesema an-nikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni suna yangu mimi, kila mtu nataka Muislamu mwanamke na mwanaume apitie, asiyeifanya hatakuwa na mimi. Sasa Zuchu ajibu hapa, aseme yuko tayari kutokuwa na mtume. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, la takrabu zina fa innahu, usikurubie zina. Wewe muulize sasa Zuchu, haya maneno ni ya uongo? Vitabu vya dini na sunna za Mtume Muhammad zimesema. Kwa mimi namkumbusha, amconvince Mwambino amuoe. Amconvince Mwambino amuoe. Mimi mkubwa kaka yake. Mimi mkubwa kaka yake, namkumbusha. Akishindwa, akiona hataki kuoa, aondoke WCB, aache. Hiyo ni mkubwa kuliko WCB.
Sasa
Zuchu ni mkubwa kuliko WCB.
Mwijaku.
Nakwambia kweli. Zuchu ndio kwa sasa hivi Zuchu ndio anaibeba WCB. Ukubali utake ukatae.
Kwa fact zipi hapo?
Kwa kuimba, yeye ndio ana hit song nyingi sana sasa hivi. Sasa utamchukua Zuchu mfanisha na ule nani ukatoa nyimbo yake alikuwa anaitwa nani? La, utamfanisha Lava Lava, Lava Lava utafikiri kila siku akija utafikiri ndio underground anaanza kutoka leo. Yaani Lava Lava kila akishika mic akiingia studio ndio kwanza anaanza. Yaani mimi ukiniweka bato na Lava Lava mimi namfunika Lava Lava. Niamue serious ninge kwenye muziki. Sasa nani ataweza yaani WCB sasa hivi anaibeba ni Zuchu. Sema sasa ukiwa katika hali ile huwezi kukumbushwa wajibu wako. Pale inabidi ujishtuke utoke uwe mkubwa. Na ule Zuchu akitoka afungue lebo yake. Zuchu Empire, Zuchu Gang.
Mavoko alimwambia hivi hivi.
Mavoko sasa ametoka kiuleo, Mavoko jioni yule unatokaje? Mavoko ilikuwa jioni. Zuchu ni bado ni mtoto wa 2000 ule. Tena mama wa 2000. Mavoko ni mzee. Wewe unataka kughali? Hatutaki kughali, tupe nyimbo tucheze tukatike viuno. Ndio tunachotaka. Maisha magumu nataka kutuimbia. Nani anataka hivyo? Sasa tupe tu kidole, tunatupa mikono tunafanya mazoezi. Kidole kia tena. Yule mimi Zuchu nakushauri toka WCB, kama hataki kukoa mpe mpaka mwezi mwakani Januari. Hajakuoa toka. Anzisha lebo yako, tupo nyuma yako. Mimi nitaweka ta reani nyumba yangu ile iwe Zuchu Empire, ile nyumba naitoa Zuchu Empire, na tunaweka studio, mtaka kila kitu, inakuwa ofisi ya Zuchu Empire. Toka kwa Mwambino uone utakavyokuwa.
Uko tayari kulitoa gorofa.
Niko tayari kutoa gorofa langu kwa sababu Zuchu akitoka WCB ile ndio inakuwa ofisi ya Zuchu Empire, Zuchu Gang. Unasajili wasanii wanne tu, tunawasajili pale, alafu tunaanzisha mawe juu ya mawe. Sasa watataka wapige, hawataki wapige, maana Zuchu ndio anaibeba sasa hivi. Toka Zuchu, niko tayari kukupa gorofa langu lile. Tufanye Zuchu, achana kwa najua atakusema ofisi tuone atapata wapi. Mimi nakupa gorofa la bilioni 1.3. Tunaweka studio, tunaweka sehemu za photoshoot za nini, kila kitu. Alafu juu kuna rooftop, msanii akija kabla ya kurekodi anakaa juu kule. Nyinyi mnakuwa mnakuja pale Kisota. Tunaomba kurekodi na Zuchu, na mimi juu Zuchu kipindi ushakuwa boss CEO, unatulipa mshahara sisi vyawa. Toka hapo dadangu, wewe ushatoboa maisha.
Sawa bwana Mwijaku, trending story bwana ni mambo ya Gine. Na wewe tumeona umeandika kwenye Instagram kwamba kuna video jana ulipost ukiwa na dada mmoja ukasema siku sio nyingi bwana.
Ukiona mwanamke wako anafanya kazi, ukiona mwanamke wako anafanya kazi, mwachishe kazi haraka. Au kama hujamwachisha kazi, uwe unamtembelea ofisini kwake mara kwa mara bila kumpa taarifa. Kwa mambo yaliyotokea Jine, umemwona mwamba ule? Umemwona mwamba ule? Watu 400 hadi sasa hivi Watanzania wako video 128 hawajazimaliza. Watanzania wapo kwenye video ya 128. Imagine toka juzi leo video ya 128. Wengi wapo kwenye video za wake wa mawaziri pale katikati. Hawajaingia kwa dada yake rais, hawajaingia kwa naibu waziri, hawajaingia kwa mkubwa wa TAKUKURU, hawajaingia, wapo kwa manaibu waziri. 128 ziko 400. Sasa hivi vijana hawatumwi sokoni, hawaposti trending, hawaposti nini challenge, wamekaa wanaangalia video.
Wapo 128 mpaka sasa watakuwa 129. Hiyo ni wito jamani, vijana mnapokuwa site simu wekeni pembeni. Yule mwamba lakini sio kawaida, sio hali ya kawaida, hata kwa dadawa yule. Nataka nifanye ziara maksudi ya kwenda Jine.
Umefikiria mengi sana Mwijaku kuhusu mke wako labda na mambo ya kazi.
Kabisa, nimwambia mke wangu mpaka mwakani afungue kampuni yake. Na kwenye kampuni yake anaajiri wanawake tu. Yaani ni wanawake tu, sitaki mwanaume hata mmoja. Hata Matias nakwenda kumfukuza kazi. Siamini mtu sasa hivi. Kama huyu bwana na roho yake ana watoto 6 na mke lakini amechafua. Matias simuamini, nakwenda kumfukuza kazi. Nyumbani kwangu wasaidizi wote watakuwa wanawake. Imagine ofisini. Ofisini kuna meza ambayo kainunua. Ni mwamba atakuwa sio binadamu wa kawaida huyo. Ile sio binadamu wa kawaida. Kuna kitu anafanya.
Okay.
Lakini kuna cha kujifunza hapa sisi. Kuna cha kujifunza. Usimwamini mwanamke kwenye maisha yako yote.
Okay.
Yaani wanawake ni viumbe ambao hawapasi kuaminika kwenye maisha. Mwanamke ukiwa naye akikwambia nakupenda, shukuru Mungu. Ukigeuza kichwa, mwachie Mungu, sema Mungu nilindie huyu mwanamke. Lakini mwanamke usimlie amini. Imagine mwanamke wa waziri, wa manaibu waziri, wa mawaziri wanakosa kitu gani? Kiongozi mkuu wa TAKUKURU wa Jine, mkewe anakosa nini? Unaambiwa kwa mwaka anakaa kwenye nchi yake ya Jine anakaa siku 5. Siku zote anasafiri na mumewe, lakini alipata chance kukutana na yule bwana. Unajiuliza alikutana naye vipi? Kwa mwanamke ni kiumbe ambaye hapaswi kuaminika. Yaani ukiwa naye anachokwambia mshukuru, ukiondoka Allahu aalam, Mungu ndo anajua. Lakini na nyinyi wanaume muwe na huruma, muwe na roho ya upendo, muogopeni Mungu. Wanawake, wanaume tunapitia changamoto kubwa sana. Imagine kuna watu wamejiua, watoto watakuja kuona video 400 hizo, wataweka wapi sura zao? Kwa wanawake muwe na moyo wa huruma. Mimi ningetegemea Tanzania wanawake wapige goti Jumapili hii hapa, waende makanisani wakamlilie Mungu madhabahuni na misikitini, waombe toba kwa Mungu. Wanawake wanatutesa sana.
Okay. Lakini pia kwenye Insta story yako uliposti picha mbili tofauti za mtu mmoja, Esha Buheti upande wa kushoto, upande wa kulia akiwa na makeup, mwingine akiwa hana makeup.
Tena ile nimepost kwa sababu yenu nyinyi hapo. Kwa sababu Esha Buheti mimi nishakutana naye live. Ana rangi yake lakini sio rangi nyeupe kama ile mnamueditigi. Aisha Buheti ana rangi yake. Kwa sababu mimi na Aisha Buheti rangi zetu sawa. Ila nyinyi kwenye picha mna edit sana mpaka Aisha Buheti anaonekana kama Mwarabu. Aisha Buheti ni mtu wa kahawia, rangi ya kahawia kama yangu. Lakini imagine picha anazopost Aisha Buheti. Unaweza ukajua Aisha Buheti Mwarabu? Mimi mwanzo nilikuwa najua Aisha Buheti ni Mwarabu wa toleo la mwisho, Mwarabu wa Kidodi. Lakini baada ya kuona ile picha nimemuona really Aisha Buheti. Aisha Buheti, zile picha usifanye hivyo tena dadangu bwana, unatuumiza. Mimi mpaka nimuuliza Aisha Buheti, kwenu wameisha?
Okay.
Ile picha ya mwanzo akaniambia kwetu wameshaisha, mimi ndio nilikuwa mtoto wa mwisho kuolewa, tushaolewa wote. Lakini ghafla nikaja kuona picha ya upande wa pili nikasema Aisha Buheti sijui kuoa kwenu.
Okay.